Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kufungua kampuni ya mikopo na kujifanya wewe ni mtu wa connection na unaweza kuwapa watu kazi ya kwenda kufanya nchi za nje. Usipotoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila dhamana yote ile.
Mimi mwenyewe tu huko nje sijawahi kufika. Hiyo connection naunganisha nini? Maini na filikisi au?
Unasemaje wewe?
Nasema hivi, endeleeni na kazi yenu.
Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa napenda kuiambia mahakama leo haki itapatikana, na nitaanza na maswali kwa bwana Yombo na kumpandisha shahidi mmoja mmoja. Yombo Manumbu, wewe ni mtoto wangapi kwa familia yenu?
Mimi ndo mkubwa wao.
Sawa, mkubwa wao ndo wangapi?
Kwani nikuulize swali ndugu wakili, kuna mtoto mkubwa ambaye ni wa mwisho? Au kwenye ukoo wenu ndo mnaenda wa mwisho wa kwanza, wa kwanza wa mwisho, wa kwanza katikati wa mwisho?
Oye, nipo kazini hapa. Ina maana wewe ndo wa kwanza?
Pigia mstari.
Na ilikuwaje mpaka ukafungua kampuni ya mikopo na kuwadanganya watu wewe ni mtu wa connection ya kazi za nje?
Na wewe ilikuwaje ukawa wakili?
Kwa nini uniulize kazi nilosomea? Kwani wewe umesomea?
Ungetaka kuuliza swala la kusomea tangu mwanzo ungeuliza, ila akili yako ilivyokuwa fupi haukuuliza.
Kuwa na kauli nzuri, hapa ni mahakamani. Kwa hiyo umesomea utapeli?
Hayo umesema wewe.
Elimu yako umeishia wapi?
Kwenye graduation.
Yaani umeishia kidato cha ngapi? Hebu kuwa mwelewa.
Sijafika kidato chochote, nimeishia la saba, mengine nimejifunzia mtaani.
Ni kwa nini ulifungua kampuni ya mikopo?
Ni kwa sababu moja, mtaani kulikuwa hakuna hiyo biashara na fulemu ilikuwa wazi. Pale kwa mapili pale waka na fulemu nne, moja ilikuwa wazi, ndo nikaamua kufungua ili nisikae nyumbani bila kazi. Si serikali imesema haitaki makundi makundi ya zagai zagai, ndo maana ningezagaa wangenikamata, ndo maana nikafungua kazi.
Unaenda kuozea jela wewe.
Acha shobo na biashara za watu.
Inasemekana ulifungua ofisi tarehe 6 mwezi wa 4 na kuanza kuandikisha watu mikopo na kuwachukulia 20,000 20,000 zao kama kiingilio cha wanachama. Kweli au si kweli?
Yaani nimekuja kugundua kwamba ule mtani waambia sana. Wamekwambia mpaka tarehe nilofungulia kazi. Mbona mimi sikumbuki jamani? Kuna watu wajua kufuatilia mambo ya watu.
Kwa hiyo ni kweli au si kweli?
Jamani wewe wakili, mbona unaniuliza ni kama unayajua?
Tunataka kuyahakikisha mbele ya waliokushtaki.
Yaani kucheleweshana tu. Kwanza mimi mavi amenibana, naona tu mnanichelewesha.
Jibu maswali yetu ukanye, utaki nyie hapo hapo kizimbani.
Na mimi na uwezo wa kunya na nisijibu. Sema su.
Su.
Ebu subiri nyie, ndio mambo gani yameleta mahakamani? Wewe Yombo, ndo nini hicho?
Si huyo wakili Uchwala ananitishia mimi kunya wakati mavi hapo nchani. Angesema su akaona ni shwa.
Ebu punguzeni ukali wa maneno, wakili endelea.
Inasemekana Yombo amezulumu watu 50 kwenye mtaa wao na jumla ya pesa alizozulumu kwenye kujifanya yeye ni mtu wa mikopo ni shilingi 520,000.
Bwana, mmepiga mahesabu vibaya. Ni 720,000. Sipendagi mimi kusingizia mambo ya uongo uongo na vitu vya uongo uongo.
Na mbali na hivyo, kuna watu kawadanganya kuwapeleka nje ya nchi wakafanye kazi na watapanda ndege kwa kutoa ushahidi. Beatrice Kimalo, panda kizimbani.
Asante sana ndugu wakili. Mimi kwa majina naitwa Beatrice Kimalo, ni mtu wa Moshi. Yule bwana aliniambia kuna nafasi mbili za kazi zipo Dubai, akaniambia Waarabu wanatafuta mtu wa kwenda kutengeneza mbege. Nikawa nafasi hiyo ni nzuri, maana mimi hapa ni mtaalamu wa hizo mambo. Hivyo nikaamua anifanyie mchongo niondoke wiki inayofuata. Nikakamilisha kila kitu. Akaniambia pia kweli kwenda Dubai lazima ihitajika utoe 500,000 kwa ajili ya kulipia visa na kila kitu. Mimi nikatoa. Na akaniambia pia mgahawa uliofunguliwa kule bado ni mpya, kwa hiyo watu wanaitaka kupika mbege, wanataka mbege kwa sababu kule Dubai kuna Wachaga wengi. Kwa hiyo na akaniambia kabisa mgahawa unaitwa Nyashimo Restaurant. Akaniambia mwenye nao anaitwa Mushi, ni Mchaga wa Arusha. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi nikaona jamani, nitafute hiyo pesa, nikampa. Tangu siku nimpe, sikuwa ushahidi nimpe, sijawahi kumuona mpaka jana niliposikia amekamatwa na bibi kaja kutoa ushahidi.
Yombo Manumbu, ni ya ukweli hayo?
Hayo napenda kusema ni ya ukweli, lakini shahidi yako huyo hana akili. Dubai na mbege wapi na wapi? Yaani upeleke mbege Dubai, si watajua ni dawa ya mitishamba, ni dawa ya kuzuia kuharisha. Kwanza hana subira. Kazi angepata, sema ana haraka, ana haraka sana. Anadhani Dubai ni hapo tu gari moja ni kama kijijini kwao.
Hela yake iko wapi?
Wewe hapo ungekuwa nayo mpaka sasa hivi.
Bwana Razaki, panda kizimbani.
Hapana, hapana, hapana. Huyo hata msimpandishe. Alinipa 80,000 nimfanyie mpango wa kwenda Amerika, akawe omba omba huko. Sasa hiyo 80,000 ndege gani ya 80,000 ni ungo wa wachawi au? Hata kama ungekuwa wakili ungeacha hela ya mtu mjinga kama huyo. Alafu nashangaa kaja hapa kunishitaki. Ona basi hata aibu, shame on you.
Ndugu Hakimu, mpaka hapa mimi sina la ziada, nasubiri tu hukumu yako.
Bwana Yombo Manumbu, kutokana na ushahidi uliotoka pande zote mbili, Yombo Manumbu unahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Jamani, nini hichi kinanuka?
Nishakunya, mtanikumbuka kwa lipi?
Jamani, mtoeni humu ndani kote, mtoeni, mtoeni, mtoeni humu ndani.
Oh my God. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.